Tumeshangazwa na kuendelea kupuuzwa kwa mapendekezo yetu ya kufutwa kifungu cha nyongeza cha 25B kilichompokonya mhanga haki na badala yake kuongeza kifungu namba 10B kinachohalalisha kuendeleza matumizi mabaya ya mamlaka kwa njia ya kumhukumu mhanga wa rushwa ya ngono kama mbinu ya kumnyamazisha na kuzima moto wa mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Kumbuka waandishi wa habari, mnatambua kwamba moja ya kifungu cha 25B kilikuwa kinaonyesha dhahiri kwamba anayeomba rushwa ya ngono kwa sababu ya mamlaka yake, kwa kutumia mamlaka yake vibaya, anaweza akamsababishia madhara makubwa muombwaji au mkandamizaji kama mtoto wa kike au mwanamke, ambao kimsingi ndio wanaoombwa rushwa ya ngono kwa kiwango kikubwa zaidi. Na hivyo kifungu hiki kilikuwa kinatoa nafasi kwa mhanga kutoa taarifa, na hivyo taarifa hiyo kushughulikiwa na mwisho wa siku kesi kupelekwa mahakamani au muomba ngono kuchukuliwa hatua. Lakini sasa hivi kifungu hiki kinaeleza zaidi kwamba anayeombwa rushwa ya ngono pia anaweza akapelekwa mahakamani au akatozwa faini au vyote kwa pamoja. Sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono tunatambua nyongeza ya kifungu cha 10B ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa, sheria za kuzuia rushwa za SADC, Umoja wa Afrika na kanuni zote zinazoongoza Muungano wa Afrika Mashariki zinazokataza rushwa ya ngono. Hivyo basi, sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono hatukubaliani kabisa na marekebisho yaliyobainishwa kwenye kifungu cha 10B na tunapendekeza kifutwe kabisa, kwani kinaenda kuminya kabisa na dhana nzima, kinyume kabisa na dhana nzima ya kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, na kinalenga kumlinda mhalifu badala ya kuwa msingi wa kuzuia uhalifu na kulinda haki. Kwamba tunadai kifungu cha 25 kibaki kama kilivyo, kwa maana kifungu namba 25 cha sheria sasa inavyoendelea sasa hivi kibaki jinsi kilivyo na sio kama ilivyopendekezwa kwenye kifungu namba 10B cha mswada wa sheria ya mabadiliko ya kupinga na kuzuia rushwa. Kwa hiyo tunatoa madai kwamba kifungu namba 25 kibaki kama kilivyo na kiendelee kutumika, kwani kinajitosheleza bila kumbagua mhalifu, awe wa kike au wa kiume. Kwa kauli moja tunadai kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linatuwakilisha sisi, kwa maana sisi wananchi, lisipitishe haya mabadiliko, kwani kazi ya bunge ni kutunga sheria za kulinda haki na sio kutunga sheria za kumlinda mhalifu. Na tunatoa wito kwa Watanzania wote, watetezi wa haki za binadamu, hususan wanawake na watoto wa kike, kupinga vikali kuingizwa kwa kifungu cha 10B kwenye huu mswada. Na tunasema kwamba endapo bunge litapuuza madai yetu kama watetezi wa haki za binadamu, watetezi wa haki za wanawake na watoto, wanamtandao, basi tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kukataa kuridhia haya mabadiliko yanayowasilishwa bungeni kwa kuwa athari yake ni kubwa sana kwa taifa letu. Tunaamini kwamba kama wanamtandao sasa hivi tunakaribia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Tunaamini kwamba uchaguzi huu mara nyingi sana waitikiaji na wanaotegemewa kwa kiwango kikubwa ni wanawake na wasichana kwa kiwango kikubwa au vijana wa kike. Tunaamini kwamba kama bunge litakubali kupitisha jambo hili, na sisi tutaendelea kuhamasisha wanawake na vijana wengine wa kike kuona kwamba kura zao ni turufu ya ushindi wao wa mwaka 2025, kwa sababu tumeona kwa vyote vile rushwa ya ngono pia imelalamikiwa sana kwenye vyama vya siasa na wanawake wamekuwa wakikandamizwa kwa kiwango kikubwa kwenye sekta, idara, vitengo, sekta binafsi na sekta za umma, majumbani, na kwenye masoko, kwenye vyombo vya habari, kwenye tasnia za burudani na sehemu mbalimbali zimelalamikiwa kuhusu rushwa ya ngono.